Mzee, nilikuwa nacheki pia msee una withdraw cash mzito kutoka kwa bank, unatoka nayo ni kama umeingia kwa butchery umefungiwa nyama, unatoka unatembea distance, unaacha bank, unaenda karibu kilomita sijui wapi kwenda kuweka hiyo do wapi sijui nini. Yaani unashangaa ulicheki kama huyu jamaa mtaani juzi juzi ama ilikuwa lini? Jamaa amepigwa nyongolo, mjamaa wa SACCO.
Ni jamaa alikuwa ame withdraw 500,000.
Imagine.
Actually, wacha nikwambie vile hii mchezo ya uchezwa. Unajua hii mchezo kujulikana vile huyo jamaa, yani kujua, kwa sababu kwa hiyo video inaonekana wanajua the target.
Alimpoint huyo jamaa mwenye alikuwa nyuma yake before avae mask, alichapia mavazi.
Ndio huyu. Sasa wacha nikuchanue kama if you ever go to a bank to withdraw a huge amount of money, vile uta avoid kupigwa ngeta ama vile situation kama hii utaweza kuepuka. This is what happens, eh? Wewe kama Difre umeenda kwa Ngive mtaani, umeenda ku withdraw a huge amount, tuseme ngiri so 5. This is what happened. Umeenda kwa teller, umeenda kwa teller fulani, tuseme ni teller 10, patana na mjamaa hapo ukamwambia ni aje, I want to withdraw a certain amount. Akicheki anaona ni ngiri so 5. This is what actually happens.
Ana mbao.
Huyu jamaa atakwambia okay, give me a minute. So umempatia KID, kuna hiyo process yote ya kuwithdraw. Kuna ID, kuna nini, kuna account number, nini nini, anakwambia give me, anaangalia, anaona kama uko able, uko na hizo ganji.
Uko na hizo mado.
Akicheki anaona uko able kuna hiyo ganji, so atakwambia give me a minute. Akikwambia give me a minute, anaingia na hapo kwa chuo. I don't know kule wanaendaga. Akiingia hapo kwa chuo, after some few minutes anarudi tena. Akirudi tena anakwambia tu kitu, anaweza kwambia okay ni sawa, unaweza withdraw. Anakwambia fanya hivi, sign hapa. Si unajua uki withdraw lazima usign.
Lazima usign, yeah.
So zile vitu anakufanyisha ukisign, kila sign anakwambia hii, anachukua, anaingia na hapo tena, anaangalia, anakuja anakwambia hii sign haifanani, hazimatch.
Okay.
Una sign tena, anachukua tena, anaingia hapo kwa kachuo. If you ever see, ama anakwambia anaenda kuongea na manager.
Lazima niongee na manager.
If you, by the way, ukiwa sign haziingiani, anakwambia wacha naona hizi sign zako haziambatani, wacha niongee na manager. If it ever happens to you like that, ka ukijua hiyo time anakwambia anaenda kuongea na manager, yeye anapiga matenje, anakushikanisha huko nje, anakudescribe vile umevaa, vile sasa hivi vile umevaa, hizo masaina anakupigisha, anaenda kuangalia umpiga kofia ya black, umevaa miwani, t-shirt ya maroon imeandikwa Big Five, yani anakudescribe vizuri sana juu chini.
Shit. Matopare, miwani juu chini, boxer Gucci.
Finally ukipiga saini ya mwisho, akijua majamaa wake tayari wamepata hiyo picture vile unakaa na wako wapi, wako kwa, anawavuta karibu, kujeni, unajua of course wako kwa hiyo ngivi.
Ni lazima hawako tao.
Ama kama wako tao wasonge karibu na sini wako standby.
Hapo unaweza pata ni majamaa wako standby.
Hiyo tao ni Nairobi, shamba la mawe. Inabidi jamaa kwa ngive gani hivi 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 ngive, wamekuja karibu, wamezunguka hapo sasa, wanangojea utoke waangalie the description wenye walipatiwa, walidescribe huyo mtu amevaaje, anakaaje, anakaaje.
Mrazi atoke.
Ndo kwa hiyo video na wakimpoint ni huyo. Sasa kwanza hata huyo jamaa ilikuwa ni rahisi kumdescribe. Why? Alikuwa amebeba paper bag ya blue, alionekana vizuri sana, ameweka ngiri so 5 kwa paper bag ya blue.
Ya blue. We, yeah, of course hiyo ni kitu yani una stand out, hakuna mtu mwingine ako na paper bag ya blue na mko na miwani na
Yani kumdescribe ilikuwa ni rahisi. So jamaa ametoka hivi nje amechukuliwa.
Nyongolo.
So if you ever go to a bank, umeenda kuwithdraw hiyo ganji kubwa, unaona huo jamaa, huo teller, huo jamaa ama ni cashier, I don't know, ameanza kubehave in a weird way, sijui anakuambia upige sign, sijui anaingia na hapo, anarudi anaingia hapo, hiyo ni red flag.
Anaanza mamonkey business. Think twice.
Think twice. Toa hiyo ganji, enda to the next teller, weka hiyo ganji, irudishe huko,
Yeah, mwambie hata heri mwambie nime change mind.
umechange mind. Plan B yenye unaweza fanya kama ni emergency unataka hiyo ganji, this is what you need to do. Enda mkiwa wawili, mmoja abaki na huko, asionekane na huo teller, unanipata? We ingia hapo, chukua hiyo ganji, alafu the next person mwenye umeenda naye mwenye hajaonekana, mpatie hiyo ganji ya bebe.
Mdunge ajitoe.
But at the same time ni risky kwa sababu hata unaweza uliwa, unaweza kufa.
Hata unadungwa ukitoka, imagine sasa unaweza mado apate hauna hiyo do.
So the best way is Yani avoid hizo huge amount transfer, kwa sababu unaweza kuninia kudescribe, alafu ukienda kuchukuliwa tena ufinywe udedi.
Na wanapiga kimbao kichuma.
Nasikiaga wanapiga ngeta, mtu ameweka mbao hapa wanakunyonga.
Unakuwa ule jamaa alidedi Pop Smoke. Kuna unacheki episode ya Maf, kijana fulani alikuwa ama vijana wenye walishikwa, kuna mdem fulani alidunda alafu akashikwa wote, ikasemekana ati ni hao ndo walimurder dem, lakini kwa anaishi kwa buildings mbili, hapa kuna balcony, hapa kuna balcony. Instead washuke chini wapande, walikuwa wanaruka between hapo. So udem akaruka ni kama hakuweza kumanage, akadunda, wakashika huyo jamaa. But kwa hiyo group kuna kijana fulani sauti yake ni bass kama ya Pop Smoke. Akauliza, "We rada sauti yake?" Kumbe alidungwa nyongolo. Sauti yake haijairudi poa.
Ijairudi poa, ni nyongolo ilifanya.
Ni nyongolo ilifanya hivyo.
Wacha ujinga, wanekaga mbao hapa ni noma.
Walai. Unanyongwa, una denki mzee.
Kitu ingine,
So iza mi kenye nikidunga msee mwingine na najua ama jamaa watani trace, unatoka kwa bank ukiimba, "Sina pesa, sina pesa, sina
unachoma.
walai." Hadi majamaa watashangaa, "Jamaa ni chizi ni."
Alafu nikuambie siri ingine, unaona tao hakuna place iko na makarao wengi kama tao, but hizi incident zikifanyika, makarao they are nowhere to be seen.
Of course. Huku hawako. Hukuona kuna vijana wawili waliangushwa like 2 weeks or 3 weeks before hiyo kesi tao.
So actually ile kitu inafanyikaga, makarao pia wako kwa hiyo mboka, wako na shobeshi yao.
Of course.
Ikat iko na huo teller, iko na makarao na wenye wanapiga hiyo shughuli. It is so unfortunate. So kama unaenda kuwithdraw a huge amount of money tao ama mtaani, anywhere you are, just be very careful.
Mzee.
We jua vile utacheza kama pro. It's better you do a transfer, hata kama utalipa hiyo thao ama thao mbili kufanyia hiyo transfer, is better and safe.
But sahii kuna money banking. Unajua wasee hawajui unaweza enda stenje uombe karao, upatiwe karao. Naomba unipatie police officer moja, ninaenda kufanya ABCD. Unaambiwa haya, wacha 3,000 pale. Unapatiwa 3,000, unampeleka, unaambia wewe ofisa utamnunulia lunch. Bas. OCPD ama OCS anakupatia karao, unaenda unafanya transaction yako, ukitoka kwa gari, shu.
Kukomboa sanse ni how much?
Sidhani ni exp. Hebu acha tucheki hapa teketeke, but
Nafikiri ni thao so tano kukomboa hiyo kitambo nafikiri ilikuwa ni thao so tano kukomboa sanse.
una imagine hiring police.
Lakini manze mtaani kama unaenda kuwithdraw ganji a huge amount of money, watu wanasema ati huo jamaa inaweza kuwa alirushwa na hao watu wa SACCO, lakini hao watu wa SACCO hawajui vile alikuwa, yani alienda kwa bank gani na alienda time gani, yani ni ngumu kudoubt hao watu wa SACCO. So hiyo mchezo inachezagwa na huo teller na watu wake na masanse huko.
Ah, ni teller. Ni teller.
Most of this successive story unapata ati mtu amenyongwa na hiyo ganji imeenda, kaa ukijua huo teller amefanikiwa na ako na kati yake. I don't know pali makarao wanaanzaga kupiga hiyo uchunguzi, kwa sababu ni rahisi kuanza na huo teller alikuwa akiongea na nani, zile simu alikuwa akicall before huyu jamaa arushwe, hapo ndo wanafaa wanaanzia.
Sasa
Ni do ngapi kuhire polisi per day?
Per day inaonyesha police patrol car per hour ni 5,000, armed motorcycle escort 1200 to 2000 per hour, motorcycle rider police yani, but karao
Ngoja, kama umebangiri so tano na per hour ni 1200, hiyo unaweza lipa hata 3 hours.
kuchukua constable na karao ni 100 per hour
Ah, sidhani.
Kenya shillings. Walai.
Per hour, so
Inasema hapa price so constable, inspector, kwani sasa tunasema tutadunga, so
hiyo ni almost sare. So hiyo nakupea hata thao. Kama umebangiri so tano is not worth kuliko urushwe hiyo do yote. Afadhali ulipe hiyo thao ama thao so tano ama hata hiyo so.
historia yote inatoka Pulse, pulse.co.ke.
Afadhali ulipe hiyo ganji kuliko urisk nini yako.
Na mimi ndo nasema urisk. Mimi mwenyewe singefeel.
By the way, hata uhitaji kushinda umeenda na mtu sijui mrisk nini. Komboa sanse muende na yeye.
Chukua hiyo ni domob
Chukua na make sure unachukua sanse mwenye aishi hizo area. Chukua sanse umetoka na yeye na huko.
mwenye anaweza kuround. Unaenda Limuru kuchukua sasa wa Limuru unamleta tao.
Unaweza lipa thao tatu. Chukua sanse wa Limuru, chukua sanse ngati ako njaa, AP.
Unajua ukidunga huyo jamaa thao mbili ako mbele sana.
AP na umbuy hata lunch. Hizo ganji sijui ama ni zinaenda kwa mfuko wake ama zinaenda kwa serikali.
Imagine. Ukimchukua kwa OB sasa inaenda kwa serikali.
So unalipa station.
Na yeye umpige za macho sasa, lakini
Lakini sasa unaambiwa hata huyu utamuona lunch.
Ni sawa kwa sababu zinaweza enda kwa OB astukie tena madingo amekuja na nini sanse atoke kuacha kwa ngori, sanse atoke atoke mbio, afadhali hata yeye ndo mdunge kile unamdunga.
Mimi sijalipwa. Walai. Unaingia na yeye mpaka ndani. Ukiwa kwa teller amesimama nyuma yako, ndo teller acheki we. Ya, hapana.
Uko na sanse, ni ukweli.
Huyu jamaa rada yake safi. Kwa sababu ai we msee.
Unaweza tumia hata hiyo technique, uende tu na sanse kwa teller waangalie, sanse huo teller one huyu jamaa ako na polisi, alafu huo sanse atoke hapo, jitoe.
Na umwambie we jitoe. Mkitoka yeye we jipe shughuli.
Ama mkitoka yeye ndio atoke kwanza. Atapiga simu, "Choreeni, choreeni."
Hakuna polisi huyu.